Kuna public demand wanataka
Naibu Rais William Ruto amepeleka kampeni zake za uchaguzi wa mwaka 2022 katika ngome ya kinara wa ODM Raila Odinga katika kaunti ya Migori, ambako alizidisha vijembe dhidi ya wapinzani wake.
Wako na geng ya watu 7 na mimi niko na geng ya mahasla wote wa Kenya. Wale watatuweza kweli?
Hapa, pamoja na kuvunja kanuni zinazozuia kuenea kwa virusi vya korona kama vile msongamano wa watu, naibu huyo wa rais pia alikiri kwamba serikali imewafeli vijana wa Kenya kwa kukosa kutimiza ahadi yao ya kutoa ajira kwa vijana.
Wale hamuna kazi na hamuna biashara, it is because the government has let you down. And that is why tunasema safari hii tunataka kuunda serikali itakayoanza na mtu ambaye ni jobless.
We don't want that life where we are being forced to do certain things against our free will.
Ni ziara ambayo pia ilitumika kujipiga kifua kisiasa, huku gavana wa Migori Okoth Obado akionekana kumaliza usuhuba baina ya chama chake cha PDP na kile cha ODM na kuanza safari upya na chama cha UDA kinachohusishwa na naibu rais William Ruto.
So I really want to condemn that ugly incident that took place when Jimmy Wanjigi came. Your Excellency, that was the act of hooliganism perpetrated by ODM supporters. It had nothing to do with PDP supporters. It had nothing to do with UDA supporters.
Nyasaye ber. CJT.
Ni ziara ambayo pia ilishuhudia kile wengi wanadai kuwa ni naibu huyo wa rais kukosoa baadhi ya madhehebu yaliyoharamisha siasa makanisani.
Hawa wanaopiga makelele ni kama tu wale wa Daudi. Unakumbuka wakati Daudi naye alienda akapatana na watu wenye madeni, wenye shida mingi, na Mungu akamwambia hawa wenye madeni na shida mingi, hawa sasa ndio watakuwa jeshi yako.
It is unbiblical. How? If they are genuine to come in the church, why then are they coming to say negative things against the other?
Kumekuwa na hisia mseto kuhusu marufuku ya siasa makanisani, huku Wakenya wengi wakikubaliana na makanisa ya Katoliki na Kianglikana kuwa siasa hazifai kanisani.
Kama mtu anataka nini apatiwe fursa ya kuongea na wale washirika, atoke nje pale nje ya kanisa, aombe, aongee na wananchi pale au outside the church.